Wazalishaji wa chai wanaokiuka taratibu za usimamizi bora wa zao hilo katika mnyororo mzima wa thamani wanaweza kujikuta wakipata adhabu kutoka Bodi ya Chai Tanzania TBT, ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia ubora na usalama wa zao hilo. Akizungumza kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane ya kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, mkaguzi wa ubora wa chai wa bodi hiyo Rose Swai anasema zipo sheria, miongozo na kanuni ambazo zinapaswa kufuatwa na wakulima kuanzia maandalizi ya vitalu vya miche ya chai mpaka zao hilo linapofikia katika hatua ya kuvunwa. Swai anasema wataalamu wa zao hilo chini ya TBT walioko katika maeneo yaliyozalisha zao hilo nchini wamekuwa wakisimamia kuhakikisha taratibu zote zinafuatwa.
Kuhakikisha kwamba mlaji wa chai anapata chai ambayo imezalishwa katika mazingira ya ubora na usalama, kuanzia pale anapopanda mbegu mpaka pale ambapo mlaji anaenda kula. Kwa hiyo tunakagua kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa, kuhakikisha kwamba vipando vinavyopandwa ndo vyenyewe, kuhakikisha kwamba kinachoenda kusindikwa kwenye kiwanda ni ndo chenyewe na kinasindikwa kwenye mazingira safi na salama. Utaratibu umewekwa na Bodi ya Chai kwa kushirikiana pia na Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo kwa sababu yupo. Kwa hiyo wakati wanaandaa vile vitalu wanapewa elimu mbalimbali. Wakishapewa elimu ya kuandaa vile vitalu kwanza na ile miche, inapokuja kuingia shambani wanakuwa wameshapewa utaalamu wa kutosha kwamba chai ipandweje, iweje, upande katika eneo gani. Kwa hiyo cha kwanza labda pengine yeye amekuwa na nia ya kupanda chai. Akishakuwa na nia ya kupanda chai, anakuja kwetu Bodi ya Chai, tunamwelekeza, tunamwambia chai inapandwa hivi, inapandwa vile, kuna kanuni. Kwa sababu tunasimamia sheria na kanuni. Kwa hiyo zile kanuni kuna taratibu ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo tunakuwa tumemwambia kwamba iko hivi na hivi, uanze na kipi, umalizie na kipi. Baadaye anakuwa anaanza, anaandaa shamba. Akishaandaa shamba aweke nini, tunamwelekeza. Kwa hiyo akiingia pale anakuwa amefuata taratibu.
Kwa niaba ya aliandaa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Eben Mitimingi.